Jina ninaitwa Kachima Njile, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Arusha. Ninasoma mwaka wa kwanza nikichukua masomo ya theolojia katika kitivo cha theology pamoja na masomo ya dini. Siku ya leo ninapenda nizungumzie juu ya mada inayoitwa dhambi. Dhambi ni nini? Watu wengi wanashindwa kuelewa nini maana ya dhambi katika dunia hii. Na wengine wanachukulia dhambi kama chakula, kwa maana kila siku wanaitenda na wanaipendelea sana. Lakini dhambi maana yake ni nini? Na dhambi tutakuja kuipata katika muktadha wa maandiko, kwa maana ya Biblia, maana humo ndimo ilimoelezewa vizuri sana kwamba dhambi maana yake ni uasi wa sheria. Dhambi ni uasi wa sheria. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4 utaona maandiko yako wazi, anasema dhambi ni uasi. Nini maana? Kwa nini Biblia inasema dhambi ni uasi? Dhambi ni uasi kwa maana ya kwamba uasi kwa mara ya kwanza ulitokea katika makao ya mbinguni, kwamba na mwanzilishi wa uasi alikuwa ni Lucifer, malaika mkuu aliyekuwa akiishi kipindi hicho. Alimwasi Mungu, na aliasi nini? Aliasi serikali ya Mungu, aliziasi sheria za Mungu, na ndiyo maana alifukuzwa mbinguni. Kwa hiyo tunaposema uasi, maana yake ni kwamba ni kitendo cha kujitenga na uwepo wa Mungu, ni kitendo ya kusaliti mamlaka ya Mungu na kwenda katika giza kubwa ambalo Mungu hajaweza kuliruhusu. Na hata mwanadamu wa kwanza alipoingia katika dhambi, aliziasi sheria za Mungu ambazo zilikuwa ni mwongozo kwa ajili ya kumwongoza zimfanye awe na maisha mazuri na ya furaha. Kwa hiyo hata leo mwanadamu ameendelea kutenda dhambi katika dunia. Kuna dhambi za aina nyingi katika dunia. Kuna dhambi ya uzinzi, kuna dhambi ya kuiba, na ndio maana zile amri 10 za Mungu zinazuia utendaji wa dhambi kama hizo. Lakini nini mshahara wa dhambi? Biblia pia imeweka wazi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Baada ya mwanadamu kuingia kwenye dhambi, Mungu alimwambia kwamba atakufa. Ni kweli, baada ya kumwasi Mungu, baada ya kuziasi sheria za Mungu, mwanadamu alikufa. Adamu alikufa, mke wake pia alikufa, na vizazi vingine vyote vilivyofuata waliendelea kufa, kwa maana dhambi inasababisha mauti. Na hata leo kuna makaburi mengi sana, watu wameendelea kufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ina madhara makubwa. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, alikuja kuiondoa dhambi. Ni wajibu wako sasa. Hiyo ni habari njema, tunapata matumaini sisi wanadamu kwamba Yesu alivaa mwili wa dhambi kama sisi wanadamu, ili kwamba aweze kuja kuiondoa dhambi. Na alipokufa msalabani alisema sentensi moja tu, alisema imekwisha, kwa maana ya kwamba alitangaza ukombozi kwa mwanadamu. Na hivyo ni wito wa kwako na wa kwangu, rafiki yangu unayenitazama, acha dhambi. Dhambi sio nzuri. Ndio maana Yesu alikuja kukomesha dhambi, lakini alikuja kuwaita wanadamu waondokane na utumwa wa kutumikia kwenye dhambi. Badala yake tumtazame Yesu ambaye ndiye mkombozi. Na maandiko yanasema kwamba Mungu ni pendo, Yesu ni pendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu akubariki sana unapomchagua Yesu na kuacha dhambi. Mungu akubariki unapochukia dhambi kwa kuona kwamba ni mbaya, inasababisha mauti, na kukimbilia uzima wa milele. Maana Yesu alikuja kwa ajili ya kutupatia uzima na kisha tuwe nao tele. Mungu akubariki na uwe na mapumziko mema. Mungu akubariki sana. Asante.